Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Wapendwa, wiki nzima na zaidi kidogo tumekuwa hapa, tumekuwa pamoja, tumekuwa na wiki ya neema. Nami namshukuru Mungu kutoa nafasi hii ya kuweza kuwa pamoja nanyi walau kwa wiki moja na siku kadhaa, zaidi ya siku 9, yaani siku hii ikiwa ni ya 10. Niseme tu ule ukweli, kwangu imekuwa furaha kupewa fursa au nafasi hii ya kuwepo pamoja nanyi. Namshukuru sana Baba Paroko wa parokia yetu hiyo, Padre Josephat hapa, pamoja na wenzake na halmashauri yake na nyinyi waumini wote kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii. Mimi nimefurahi kuwemo pamoja nanyi na nimeonja uwepo na utendaji wake Mungu ndani yenu na kati yetu. Na kwa wiki hii, kama nilivyoombwa na Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu mkuu wa jimbo hili kuu Katoliki la Dar es Salaam, kaniomba kwamba kwa niaba yake nitoe pia sakramenti ya kipaimara kwa vijana wenu hawa wote walioko hapa. Mimi nimepokea mwaliko huo kwa shukrani kubwa, na napenda niwashirikishe ninyi nyote yale ambayo Roho Mtakatifu anatuelekeza sisi wanafamilia ya Mungu ya parokia hii ya Roho Mtakatifu hapa Segerea. Kwa kweli nimejaribu kuona na kumuuliza, E Bwana, unataka kuambia watu wako nini? Ujumbe wako ni kitu gani kwa watu wako wa parokia hii ambayo ni parokia yako wewe mwenyewe uliyoiasisi na unayoiendeleza vizuri hivi? Na katika kusali wiki nzima, kwa kweli kinachokuja mbele yangu ndicho hiki tunachoadhimisha sasa. Niseme tu nimesukumwa kabisa na yeye mwenyewe kuambia kwamba ujumbe wake kwenu ni huu. Anasema, nawapa zawadi. Ni zawadi. Kwa hivyo ujumbe wote ni zawadi. Kwa hivi nimeangalia na kuona, nikasema sasa hata katika masomo haya Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Aliwaambia katika Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza tu aya ya 4 mpaka ya 5, anawaambia msiondoke mpaka Baba atakapowapeni ile zawadi yake, ahadi ambayo nilikwisha kuwaambia juu yake. Na ahadi hiyo ni zawadi ya Mungu. Naye Yesu Kristo aliwaambia, niliwaambie kwamba Yohane amewabatiza kwa maji, lakini bado siku chache tu nanyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo zawadi yake Baba kwetu sisi sio zawadi nyingine, bali ni huyu Roho Mtakatifu ambaye Mungu ameahidi kwamba atamtuma kwetu.
Msije mkafikiri ndugu zangu kwamba huyu mzee anatoa wapi hayo maneno. Kama unataka kuhakikisha, fungua tu Biblia yako. Kwa kweli, angalia sura ya 14 Injili au Injili ya Yohani sura ya 14, alafu usome mstari wa 16, alafu usome tena mstari wa 26. Huo ndio ujumbe ambao tunaopewa, na ningeliomba nisome hapo, kwa maana nimeona ujumbe huu ni mzito kweli. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 14, Yesu anatoa wosia wake kwa watu wake, wanafunzi wake alioishi nao miaka 3 akiwafundisha, na anapaswa sasa aondoke, anakufa, anauawa, na wao anaona wanakata tamaa, anawaambia sitawaacha yatima, nitawapelekeni msaidizi. Maneno yake katika sura hiyo ya 14 anaanza na hili, sitawaacha yatima. Alafu aya ya 16 anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Ndugu zangu wapendwa, sijui tunajua habari ya zawadi. Ukiwa umeambiwa na mtu kwamba amekuwekea kwenye akaunti yako zawadi kubwa, na unajua ni bilioni 3 au 4 au 5, kiasi gani utakavyopania kuipata ile zawadi. Hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitawapeni zawadi, na hii zawadi itakuwa nanyi milele yote. Msione naangalia hivi, maana kama tungelisikia tuna zawadi kubwa bilioni tumewekewa, hakika hata usingizi hauji, na utataka kuche tu mwanga utoke, ukimbie ukaipate. Nasi Wanasegerea kwa wiki nzima tulikuwa tunaelekezwa juu ya hiyo zawadi ambayo Mungu ametuwekea. Na hiyo zawadi Yesu anatuambia nitawapeni zawadi hiyo, naye atadumu nanyi milele. Sasa zawadi hiyo sio kitu kidogo, sio fedha, sio nini, bali zawadi hiyo, angalia aya ya 26 anavyosema. Anasemaje? Lakini msaidizi huyo, hiyo zawadi, Roho Mtakatifu. Kumbe ni Roho Mtakatifu ndiyo zawadi, ambaye Baba atamtuma kwa idhini yangu, kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Huyu Roho Mtakatifu sio kitu kingine, bali samahani, hii zawadi sio kitu kingine, bali ni nafsi yake Mungu. Ndiye Roho Mtakatifu tunayepewa sisi. Ndugu zangu, maneno haya si maneno rahisi, ni maneno magumu, lakini ni wosia. Na baba anapotoa wosia wake kwa watoto wake kabla hajaondoka ulimwenguni, wosia ule unatekelezeka na unakuwa ni wa maana. Naye Yesu ananiambia mimi na anakuambia wewe, sikuachi yatima hata kidogo, bali nitakupelekea msaidizi. Naye huyu msaidizi ni nani? Huyu ni Roho atokaye kwa Baba kwa idhini yangu, na huyu atakufundisha kila kitu na Wakumbusheni yote niliyowafundisheni. Ujumbe wake Mungu kwetu sisi Wanasegerea wa parokia hii ndiyo huu. Zawadi hiyo imeahidiwa moja kwa moja kwenu, na zawadi hiyo ni huyu Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Hebu tutafakari kidogo juu ya zawadi hiyo. Na waomba kidogo tu, wala sio kwa muda mrefu. Zawadi hiyo yatoka kwa nani? Yatoka kwa Baba. Ni Baba anayeituma. Ni zawadi ambayo inatoka kwa Baba, Mungu Baba. Mungu ana mawazo mazuri, ana nia njema nasi, ana mpango nasi katika maisha yetu. Hakutuumba ili tuangamie. Amemweka kila mtu na amempa vile vile neema zote anazohitaji ili aweze kufikia lengo lake. Amewateua watu wa kuweza kukusindikiza katika mpango wake ili ufikie pale. Na ninyi wazazi mmeteuliwa kushiriki kazi hiyo katika kuwaongoza watoto wenu, na nyinyi walezi hali kadhalika. Zawadi hii tunayopewa, yani Roho Mtakatifu, inatoka kwa Mungu. Na inaletwa kwa idhini gani hiyo zawadi? Inaletwa kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, ambaye kwa njia ya ubatizo tulipobatizwa sisi tumebatizwa katika kifo chake Yesu Kristo, na tukaibuka wazima katika uzima wake Kristo, ndio ufufuko ambao tumeadhimisha na sasa tunafikia kilele chake. Sisi tu wa Kristo tumekufa pamoja na Kristo na tu hai pamoja naye. Kwa hivi tuko tayari, Mungu anatupatia hiyo zawadi. Na zawadi hiyo sio kitu, ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Naomba tu, wala sitasema maneno mengi, utambue Roho Mtakatifu ni nani. Hebu niangalie, angalia upendo wake Mungu Baba kwa mwana. Kama wewe baba unavyompenda mwanao, lakini Mungu ni zaidi. Baba anampenda mwanaye Yesu Kristo, halafu naye Yesu Kristo anampenda Baba. Kwa hivyo upendo wa Baba kwa mwana na upendo wa mwana kwa Baba, huo ndio unaozaa nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu Baba kwa mwana na upendo wa mwana kwa Baba, na huo kama anavyoongea Paulo katika barua yake kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5, Waroma 5:5, upendo wake Mungu Baba umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Huyu ndiye Roho Mtakatifu. Yesu anamuita msaidizi, na naomba ndugu yangu utambue kwa nini anamuita msaidizi. Anawaambia, ninyi mnahuzunika, msifadhaike mioyoni mwenu, nawapa msaidizi atakayekaa nanyi milele yote. Huyu msaidizi ni nani? Hebu ona, zama hizo kwa Wayahudi, kama mtu ameshitakiwa na amehukumiwa, kama mimi nilivyosimama hapa, hakimu amesimama hapa, yaani Yesu Kristo, akasema, wewe Lebulu, kwa kosa lako unahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Kesi imekwisha, anapiga nyundo pwa, nimehukumiwa, sina changu. Sasa Yesu anatuweka katika hali hiyo, anasema kwa Wayahudi, kama nimeshahukumiwa, nimesimama hapa, sina changu, Sina langu tena, ni kufa tu. Akatoka kule mzee fulani anayeheshimika, ambaye ni mwadilifu, ambaye hana dosari, akawa anakuja, watu wote wanasikiliza. Anakuja sasa, mimi niko hapa nimehukumiwa, Yesu amesimama hapa, anakuja kule kwa watu wanaangalia, nani huyo anayekuja? Anakwea, anakwea, anakuja, anakwea hizi ngazi za altare, anakuja, anasimama hapa kulia kwangu bila kusema neno. Kesi imekwisha, dismiss kesi, hakuna wa kunihukumu. Huyu ndiye msaidizi ambaye anakuja kwako kama nilivyoeleza, anasimama upande wako wa kulia, hakuna wa kukuhukumu na kesi imekwisha, dismiss kesi. Ndiyo maana Yesu anasema nitakupelekea msaidizi. Wagiriki wanamuita Parakliti, tunaimba, mnasikia wanaimba Paraklitus, yaani ni yule ambaye Kiingereza wanasema anakuovershadow, anasimama na kukulinda na kukukinga. Waingereza wanamuita advocate, sisi tunaweza kumuita wakili. Hii zawadi tuliyopewa unaweza kuitafsiri ni mtetezi, yeye ambaye akishasimama upande wangu wa kulia, dismiss kesi imekwisha, na mimi niko huru, nimesamehewa kila kitu, na wale wanaonidai wanapaswa waondoke. Anawanyang'anya na madokumenti walioshika ya kunishtaki, anawaburuza, anachukua kila kitu, anakikandamiza msalabani, kila kitu kimekwisha. Hiyo ndiyo zawadi ambayo Yesu aliwaahidi, ndiyo Pentekoste, ndiyo zawadi tunayoipewa hapa. Sina la zaidi. Kama wewe ulitoka nyumbani hujui unaenda kupata nini, kumbuka hiyo ndiyo ambayo Yesu amekutayarishia kwa maisha yako yote. Ameshakutafutia na msaidizi, na ameshakupa huyo msaidizi siku ile ulipobatizwa. Usisikilize maneno ya kijinga. Mtu anapokuambia kanisa lenu halina Roho Mtakatifu, huyu mtu amepungukiwa na maarifa. Nabii Hosea katika kitabu chake sura ya 4 aya ya 6 anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Pata maarifa. Yesu Kristo amekukomboa siku ile ulipobatizwa kama mtoto mdogo, na hata ukaendelea ukapata sakramenti ya kipaimara na sakramenti nyingine zote, umeshapewa Roho Mtakatifu. Ni wewe unayepaswa tu sasa, kama vile Yohane anavyotuambia tena katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 aya ya 20, anasemaje? Anasema, tazama niko mlangoni nabisha, hodi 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 hodi. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, anasema nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula naye na yeye atakula pamoja nami. Ndiyo zawadi tuliyoipewa. Unajua Yesu hana kingine, anatupenda mno. Anasema si waachi yatima jamani, na wapelekea msaidizi atakayekaa nanyi milele yote. Na huyu msaidizi sio mwingine bali ni Roho wa Mungu, ni upendo wa Mungu Baba na upendo wangu utakaomiminwa ndani ya mioyo yenu, nanyi mtaweza Mpaka mwisho wa maisha yetu.